Ya viongozi hao.
Collins Ochieng Obado mwenye umri wa miaka 33 aliwashangaza wengi siku ya Jumatatu adhuhuri aliposikia kuwa Rais Uhuru Kenyatta na msafara wake watapitia eneo la Mama Ngina akielekea katika ikulu ya Mombasa. Obado ambaye tangu Uhuru azuru pwani amekuwa akichora bango hili, aliona ni wakati mwafaka wa kumwonyesha rais.
Yangu ya kukaa hapo, nilikaa hapo kuanzia saa 1 asubuhi mpaka ilipofika saa 11:30 ndio rais sasa alikuwa anapita. Alafu wale maaskari wakaja na gari yao. Walipofika pale wakaniita, wakaniuliza, kijana unafanya nini hapa? Kaambia, mimi bana niko na mchoro ya rais hapa. Kuna siku moja alikuwa ameniambia nikuje kidogo, akiniona nimsalamie, nimpigie shukran. Lakini wakasema hapana. Wakaniita kwa nguvu, wakaniambia nichukue hii picha yangu niweke juu ya gari, alafu mimi niingie kwa gari. Nilipoingia kwa gari, walichukua hii bendera yangu hii niko nayo hii ya Kenya, wakanifunga nayo macho. Baada ya kunifunga nayo macho, wakazunguka na mimi, wakazunguka na mimi.
Hata hivyo, furaha yake ya kutaka kumtunuku rais iligeuka na kuwa kafara, kwani alirushwa korokoroni kwa kujaribu kutatiza msafara huo wa kiongozi wa taifa. Ila alipofikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Eric Mutunga na kukiri mashtaka, akaachiliwa, huku hakimu akieleza hatua ya Obado kama ya uzalendo na yenye kutangaza amani. Hili limemwacha Obado na furaha tele.
Nikaitwa jina langu, ndio sasa nikapewa ruhusa ya kujitetea. Nikasema mimi kwa sababu napenda rais wangu, na hata wakati wa kampeni nilikuwa nikikampenia yeye ndio ile apate kushindi kama rais wangu wa Kenya.
Anasema hana ajira ila na kipawa cha uchoraji na yake yalikuwa mapenzi tu.
Kuna mzee mmoja pale anaitwa Mzee Marondo. Ule wa Mzee Marondo, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa bara na bado sikuwa na pale pa kukaa. Sasa akaniita nikae kwake nikijistiri, nikipata kazi ndio nitakuja kuondoka. Sasa hapo ndio huyo mzee ndio huwa ananisaidia saidia kidogo, tukikaa sote pamoja. Ikawa mimi hali yangu ni ile ya kutembea tembea na kutafuta kibarua.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.